Aliyeokoka hawezi kuonyesha matunda mabaya, lakini kama amejiingiza tu kanisani na hajali wokovu wala hayafanyi mapenzi ya Mungu, moja kwa moja mtu huyu hawezi kuiona mbingu. Na mimi sitamani wawepo watu waliojiingiza tu kanisani, wasiozingatia wokovu, wasioenda kwa utaratibu, wasioyatenda mapenzi ya Mungu. Natamani tujali wokovu, natamani tuzingatie wokovu, natamani tuyatende mapenzi ya Mungu ili siku moja tuweze kumwona Mungu. Maana zaidi ya hapo hatuwezi kumwona Mungu. Kama kuna aliyejiingiza kwa siri lakini hayatendi mapenzi ya Mungu, hawezi kuiona mbingu. Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 15 na 23. Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaoijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Alafu anasema mstari wa 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya nabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Manake maandiko haya yanawazungumzia watu ambao walikuwepo kanisani lakini hawakuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba watasema tulitoa pepo kwa jina lako, lakini matunda yao yalikuwa yaonyeshi kama wameokoka. Wataondokeni, siwajui kamwe, kwa sababu hamkuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu hamkujali wokovu, kwa sababu hamkuzingatia wokovu. Ondokeni, siwatambui. Kwa ni jambo zuri sana kama tutazingatia wokovu, kama tutajali wokovu, kwa sababu tusipojali madhara yake ni makubwa. Andika, madhara ya kutokujali wokovu ni kukataliwa na Mungu katika ufalme wake. Kwa hiyo kama hatutajali wokovu, madhara yake ni kukataliwa na Mungu katika ufalme wake. Hatutaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Tumesoma hapa ule mstari ya kwamba watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako, lakini hawakuyatenda mapenzi ya Mungu. Wataambiwa ondokeni, siwatambui. Kwa ni vema tuyatende mapenzi ya Mungu, ni vema tujali wokovu, ili siku moja usije ukakataliwa, ili siku moja usije ukaishia kujieleza na kujitetea. Upo, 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 upo. Upo hapa Bwana. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu mno, uaminifu wako wa ajabu.
Asante Bwana wa Bwana, asante Bwana wa uzima, asante Mungu usiyeshindwa. Uko hapa Bwana, litukuzwe jina lako. Asante Yesu.